Boss Nyaw Online TV, Online TV. Sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel yetu hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali, ila leo nimekuja na mada ambayo mada hii inamzungumzia mtu fulani ameingia mtandaoni na kumkufuru Mungu kwa kusema Mwenyezi Mungu huenda kawa ni mwanamke. Zana hii ni mbaya sana, na zana hii una watu wengi sana wanakuwa nayo, ijapokuwa huyu kafanya zana mbaya zaidi kujirekodia ndani ya mtandao na kila mmoja na kumuona alichokisema, si kitu kizuri. Na nashauri kwa Waislamu ni kukaa kamati na kumjadili mtu huyu na kumchukulia hatua, na hata serikali inaweza ikamchukulia hatua. Kila dini hairuhusi kufananisha kwamba Mungu ni mwanamke. Hili ni kosa kubwa sana, kwa sababu yeye anatoka katika mishipa ya Kiislamu na kutamka maneno kama hayo kwamba Mungu huenda kawa ni mwanamke ni swala zito sana, sio la kumnyamazia kimya, ni swala la kukaa kitako na dini na kulijadili na kumchukulia hatua bwana huyo aliyojitangazia ndani ya mtandao. Utakuwaje umzanie Mwenyezi Mungu? Mungu haekei zana yoyote, kama alivyosema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ina maana Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuleta neema zote duniani na akhera. Vile vile anakuambia kul huwa Allahu ahad, sema e Mwenyezi Mungu ni mmoja. Bwana Mungu ni mmoja, ina maana hakuna Mungu miwili wala mitatu, Mungu ni mmoja. Allahu samadi, Allah ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Yeye ndiyo anakusudiwa kwa haja zote. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa unaposema Mungu mwanamke, huenda ulikusudia kwamba labda Mungu anazaa, ana jinsia ama vipi, hujui kama jukumu kubwa sana ulichukua hilo. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu anakuambia lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Nataka utubie haraka sana, utafute kama unavyotafuta video zako ukajirekodi mambo ya usanii wako ukawa unaimba kwa kugharamia, basi na utafute klipu nzuri ya video ya kuomba radhi, ikiwa umekaa na mashehe uombe radhi Mwenyezi Mungu, kwani umechukua hatua zana mbaya kubwa ambayo kiasi ambacho arshi na mbingu yake inatikisika kwa neno hilo uliolitamka, kama wewe ni mtoto wa Kiislamu. Na inawezekana kwamba mzee wako ni shekhe, wewe kwa nini ufanye hayo? Umefuata nyayo nyingine ambazo za kishetani, na ndio maana ikafika kadi wewe kuweza kuzungumza kwamba Mwenyezi Mungu huenda akawa ni mwanamke. Swala baya sana kwa Mwenyezi Mungu, ni hatua mbaya sana. Jikaribishe na kauli yako hiyo, na uingie mtandaoni ukusanye mashehe uombe radhi, na ikiwa kila mmoja anaona kama vile ulivyokuwa wazi, nikawa ukatamka maneno yale yasiyoeleweka. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, usihadaiki na dunia na pumzi uliokuwa nazo, ukajiona kwamba wewe ndio wewe, una pesa, una hivi, una relaxi, mabangi mara mfano unatumia vilevi mfano wake, au kama hutumii, lakini kutokana na mazingira unaoishi, kutokana na pesa, unasahau mpaka muumba wako aliyokuumba. Hebu jitathmini, mfano wa kulala kwako na kuamka unakuwaje, na mfano wa kifo kilivyo. Hebu tathmini jamaa zako karibu hapo na wapi na wangapi na wangapi wamefariki. Mwenyezi Mungu hana mfano wa kuchukuliwa kwa kiasi ambacho umfananishe hivyo. Na haya mwisho nakwambia, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna yeyote mwenye mfano wake. Wala hakuna yeyote mfano wake, yani hakuna kilichofanana na yeye. Sasa wewe unaingia mtandaoni na kusema ukaimba nyimbo, kwanza kuimba nyimbo yenyewe mtihani, haitakiwi, unajiimbia alafu tena unazungumza Mwenyezi Mungu huenda akawa ni mwanamke. Shekhe wangu au kijana, badilika na uingie mtandaoni Utafute mashehe uombe radhi, watu wakuone kwamba umetubia na utubie kweli kwa Mwenyezi Mungu, urejee. Jambo zito sana. Ni haki baadhi ya watu waseme kwamba umelaanika, umelaaniwa na kutokana na kauli ulioizungumza. Mimi sitazungumza kama umelaanika, mwenye kutoa laana ni Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu uingie mtandaoni na mashehe wako uombe radhi na watu wakuone na umwombe radhi, kikubwa Mungu wako akusamehe. Na vile vile shahada uitamke upya, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maana kwa kutamka kauli hiyo tayari umejivua kwenye Uislamu. Badilika, badilika haraka sana, badilika haraka sana. Sina zaidi juu ya kutamka maneno hayo, na tafadhali wewe msikilizaji, fuatilia chaneli yangu hii, maana utajifunza masomo mbalimbali. Leo nimekuja kuchangia hii mada au hili jambo lilokuwepo sasa hivi mtandaoni lililo trend juu ya swala zima la huyu msanii alomkufuru Mungu na kumuita kwamba yeye huenda akawa ni mwanamke. So that meet with me another video, share, like and subscribe pia. Next video, see you once again. Asante. Boss Nyaw Online TV. Online TV.